Salama kabisa.
Kwanza tumefurahi kukutana na wewe, wana Simba pia wamefurahi. Ulimisi kitu hiki kwa muda gani kukutana pamoja na mashabiki wako wa Simba muda mrefu?
Ni da kwa kweli kwanza nipende kutoa shukrani kwa mwaliko huu wa wana Simba. Inapendeza kama hivi tunaonana na mashabiki wanajisikia furaha, na sisi kama wachezaji wa zamani tunajisikia furaha. Hamna kingine zaidi ya hicho.
Simba Day imekuwa ni tamasha kubwa sana na lilianzia wakati nyinyi mnacheza. Neno lako kuhusiana na tamasha la Simba Day una nini la kuzungumzia?
Mimi nafikiri ilivyoanza na hii inavyozidi kwenda imepiga hatua sana, na nawapongeza waendelee kuboresha hivyo zaidi na zaidi. Huko mbele na imani kitakuja kutokea kitu kikubwa zaidi katika Simba Day.
Unazungumzaje Simba? Miaka mitatu imekosa ubingwa wa ligi, imekosa FA, lakini bado wana Simba wana imani na timu yao inaweza kufanya vizuri. Maoni yako kwa kile ambacho ulichokiona misimu mitatu na msimu huu ambao tayari wameshafanya usajili wa vijana wengi sana?
Mimi nafikiri kwanza kukosa ubingwa ndo kujifunza na ndo kujipanga. Nafikiri tushaona kipindi hicho cha miaka mitatu tumekosa ubingwa, ndo maana sasa hivi tunajipanga. Kwa hiyo nafikiri itakuja surprise. Mashabiki tu wasiwe na haraka, kwa sababu ni timu mpya, wachezaji wengi wageni. Kwa hiyo tuwape muda, tusiwe na yale matokeo ya haraka yani.
Kwa namna ya usajili uliofanyika na wachezaji ambao mataifa waliotoka wamefanya vizuri, unaona nafasi kubwa ya Simba kufanya vizuri zaidi kwenye ligi kuu?
Ndio maana nikakwambia nafasi ipo kubwa, lakini tuwape muda, tusiwahukumu haraka haraka kwa sababu wachezaji wengi wageni. Tuwape tu muda.
Boban, umecheza kwa muda mrefu sana ukiwa Simba, lakini pia tunashuhudia kwamba kuna baadhi ya wazawa ndani ya Simba wanaendelea kupambania namba zao, tukimshuhudia Mohamed Hussein Tshabalala, kila kunachoitwa leo ni panga pangua ndani ya uongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba. Unadhani nafasi ya Simba kwa timu kama vijana, lakini pia pamoja na wazawa ni kuonesha chachu pamoja na upinzani ili waweze kujihakikishia basi nao pia wanapata zile nafasi ambazo nyinyi mlishindwa labda kusema kuzipata wakati mkaenda kucheza soka la kulipa, basi huu ndio fursa kwa vijana?
Swali lako ni zuri, ila mimi napenda nijibu hivi kwamba tusamini vya kwetu. Yaani tuvisamini sana vya kwetu. Hao wachezaji sisi tuna vipaji Tanzania, vipaji vingi tu, lakini hatuvipi muda. Shida tu ndio pale kwenye kukipa muda. Tunataka tupande leo tuvune baada ya siku tatu. Sasa hiyo inakuwa, lakini vipaji vipo, ndio kama hivyo una prove, unaona kina Mohamed Hussein Tshabalala, kina Kapombe, kina Mzamiru, wote wanapambana na wanachukua namba. Kwa hiyo tuwaamini vya kwetu, tuviamini.
Unadhani shida iko wapi ama changamoto iko wapi? Ni kocha hawa wa kigeni wanashindwa kuamini wazawa ama kuna changamoto ya namna gani ili ambayo tuweze kuhakikisha basi vijana wetu wa taifa?
Sio kocha wa kigeni. Nafikiri sisi tu wenyewe kwanza, mimi, wewe, mtu mwingine, tuheshimu vya kwetu. Ndio ni hicho tu. Wengine walikuwepo, wataendelea kuwepo. Mimi ilipita kipindi changu basi, na wengine wenu walikuwepo wengi tu na wataendelea kuwepo. Kwa hiyo mimi sikuwa bora.
Boban, umecheza mpira kwa muda mrefu, lakini pia tunashangaa katika kipindi chako pia ulikuwa ni miongoni mwa midfield hatari lakini wenye ubora ndani yake. Unadhani kuna nyota yoyote ambayo unaiona ndani ya Simba inafuata nyenendo zako kama namba 6 kiungo bora ambaye alishawahi kutokea ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba?
Wapo wengi tu.
Kina nani hao?
Yaani sio Simba tu, Tanzania nzima sisi, ndio maana nikarudia pale pale tuna vipaji. Kwa hiyo tuviamini vipaji vyetu. Kwa sababu sisi hatukutoka Kongo, hatukutoka wapi. Hata hao wakubwa zetu mnaosema na wenyewe walizaliwa hapa hapa. Sasa kwa nini ina maana hatuamini kama watoto tulionao mitaani wenyewe ndo mastaa wa baadaye au ndo wachezaji mpira wa baadaye? Kwa hiyo tuwaamini hawa wa kwetu, tuwape thamani wa kwetu.
Kiungo wako bora ni nani?
Da, wapo wengi tu.
Kwa msimu uliomalizika.